Katika swala ambalo linasumbua watu wengi na wafanyabiashara wengi ni ile swala la kubadilisha badilisha biashara. Leo yuko na biashara hii, kesho yuko na biashara nyingine. Leo anafanya hii, kesho anafanya nyingine. Na anaamka tu anafikiria kubadilisha biashara bila kuwaza madhara ambayo effect ambazo ziko kwenye mnyororo wa thamani. Kwa mfano, ulikuwa unauza karanga. Maana yake ni kwamba ulikuwa unafahamu mahali karanga zinakotoka. Lakini pia ulikuwa na wateja wanaonunua karanga. Kwa hiyo tayari umeshatengeneza mahusiano mpaka namba za simu umeshabadilishana na wale watu wote. Na wengine wao wanakupigia tu simu, niletee karanga 5, unapeleka. Au kule kwa supplier yako unakotoa wewe karanga kabla hazijaandaliwa, unampigia tu simu anakuletea. Ghafla unaamka tu unabadilisha, unasema nataka kuanza kuuza mayai. Haufikirii kwamba utakuwa umeua mnyororo wa thamani wote huu. Kuanzia anaye kusupply karanga sio ambaye atakupatia mayai. Lakini pili, mteja wako aliyekuwa anakula karanga usitegemee kwamba ndo atakuwa mteja yule yule atakayeanza kukula tena mayai. Kwa hiyo unakutana na watu wengine kabisa ambao sio wale ambao umekuwa nao mwanzo. Unaanza kujifunza kitu kipya kabisa. Mwisho wa siku, kwa sababu ya mazoea ya wateja walikuwa wameshaanza kukuzoea kukupigia, unakata tamaa kuendelea na hii biashara kwa sababu kwenye mayai, kwenye supply chain, kwenye mnyororo wa thamani kuna changamoto zake. Lakini pili, wateja wanaonunua mayai labda ni hoteli, sio mtu binafsi. Kwa hiyo hujawahi kujifunza namna ya kuwafikia. Kwa hiyo unaweza kukuta unapoteza mnyororo wa thamani mzima wa kitu unachokifanya kwa sababu unatamani tu kufanya kitu kingine. Kabla hujafanya maamuzi kama haya, usijifikirie wewe peke yako. Hebu waza mnyororo wa thamani mzima. Usiwaze kuhusu wewe peke yako kwamba maana mimi naacha hii biashara, nataka nifanye kitu kingine. Wateja wako je? Umewapa taarifa mmoja mmoja? Je, waliokuwa wanakuuzia, wanakutegemea wewe ukanunue kutoka kwao, umewawaza kwamba nani atakayenunua? Kwa hiyo unapotaka kuacha kitu, fikiria kwa kina. Na kweli kama umetafuta mpaka msaada wa kuweza kusaidia kuamka kutoka mahali hapo, umetafuta na imeshindikana, basi toa taarifa vizuri ndo uanze kitu kipya. Lakini ningeshauri mtu kae na kitu kile kile kwa muda mrefu ili uweze kufanya vizuri. Kadri utakavyokaa na hicho kitu kwa muda mrefu, itakupatia ubobevu kama nilivyokwisha kusema, na kitakufanya uwe mahiri kwenye hilo eneo, na matokeo yake ni mafanikio, kwa sababu mnyororo mzima wa thamani unakuwa umeuzoea, na kuna namna ambayo inakupa flexibility, inakupa uharaka na uwezo wa kutenda tofauti ukienda kuanza kitu kipya. Ukienda kuanza kitu kipya utakutana na changamoto mpya, watu wapya, sura mpya, namba za simu mpya, kila kitu kipya. Unaweza kila siku kuwa na vitu vipya kila siku. Kwa hiyo ninashauri watu tukae kwenye maeneo yetu ya kazi. Pamoja na changamoto zake, tukae hapo, tusikimbie kimbie, ili tuweze baada ya muda mrefu unaofuata au mfupi unaofuata uweze kupata unachotakiwa kupata. Asante sana, asante kwa kunisikiza kwa hii clip fupi. Ninaamini huu mfano itakuwa imekufundisha kitu.